Shalom. I thank God Almighty
Namshukuru Mungu Mwenyezi
for this great opportunity to be able to meet the senior prophet.
kwa nafasi hii kuu kwa kuweza kukutana na nabii mkuu.
I thank you for this opportunity
Nakushukuru sana kwa nafasi hii kwa
to be able to meet you.
Hallelujah.
kuweza kukutana nawe.
You are a great man of God.
Hallelujah.
Wewe ni mtu mkuu wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
About 2 months ago,
Kama miezi miwili iliyopita,
I normally pray around midnight.
huwa napenda kumwomba Mungu nyakati za usiku.
But before I pray, sometimes I watch a TV program.
Na wakati mwingine kabla sijaomba nina tabia ya kuangalia vipindi kwenye television.
But this particular day,
Lakini hii siku ya husika
I had rescanned my decoder.
nikawa nimeisearch upya decoder yangu.
And so I was going through programs to see what is new.
Kwa hiyo nikawa naangalia zile channel kuangalia kipi kipya.
And this particular time,
Na kwa wakati huo
I looked, I saw a prophet speaking.
niliangalia nikamwona nabii anaongea.
But the first thing I noticed is the 255.
Ni kitu cha kwanza nilichokiona ni 255.
That is the code of Tanzania.
Ninaelewa kwamba hii ni kodi ya Tanzania.
I love Tanzania very much.
Naipenda Tanzania sana.
Hallelujah. When I saw
Na hivyo nilipoona 255
plus 255, I said, let me listen a bit and see what's going to happen.
nikasema, ngoja niangalie kidogo nini kitatokea.
Then I saw a mighty man of God speaking.
Ndipo nikamuona mtu mkuu wa Mungu akiongea.
The thing that I noticed about this man of God
Kitu ambacho nilikitambua kuhusiana na huyu mtu wa Mungu,
is that he was not speaking with a lot of energy,
hakuwa anaongea na kwa nguvu nyingi.
but he was speaking words in a simple way.
Alikuwa anaongea maneno kwa urahisi.
But the power that was coming out of that place,
Lakini nguvu iliyokuwa inatoka kwake,
the testimonies that people were saying,
shuhuda watu walizokuwa wanazitoa, hizi ilikuwa ni kuu sana.
it was mighty. In my mind, I said,
Katika akili yangu nikasema,
people of Tanzania are blessed.
watu wa Tanzania wamebarikiwa.
And immediately I was also very happy. I
Na hapo hapo nilikuwa na furaha sana.
said, oh, now I don't have to fly and go to America.
Nikajua sasa sihitaji kupanda ndege kwenda Marekani.
I don't have to fly and go to South Africa.
Sihitaji kupanda ndege niende Afrika Kusini.
I don't have to fly and go to Nigeria.
Sihitaji kupanda ndege niende Nigeria.
I will just go to my neighbors here
Nitaenda tu kwa jirani yangu hapa
and receive from the mighty man of God.
na kukutana na mtu mkuu wa Mungu.
Now, according to the Bible,
Na kutokana na Biblia
there's a place where Paul says
kuna mahali ambapo Paulo anasema
that he consulted no man.
hakujaribu kuongea na mtu kupata ushauri.
He did not consult flesh and blood.
Hakwenda kwa mtu wa damu na nyama kuomba ushauri.
Senior prophet,
Nabii mkuu,
when I made this decision to come here,
nilipofanya maamuzi ya kuja hapa,
I did not consult flesh and blood.
sikwenda kwa mtu kuongea, mtu wa damu na nyama niongee naye.
I am a married man, as you can see.
Mimi ni mtu niko kwenye ndoa, unaweza ukaona.
I just told my wife, I am going to Arusha.
Nilimwambia tu mke wangu na kwenda Arusha.
I did not tell her whom I'm going to meet,
Sikumwambia naenda kukutana na nani.
but I want her to see the results.
Nataka yeye aone matokeo.
Hallelujah. I know when she sees the results,
Najua atakapoona matokeo,
she will tell me she wants to come as well.
na yeye atasema anataka kuja hapa yeye pia.
Senior prophet,
Nabii mkuu
when I was coming yesterday from the airport,
ndege ya jana
the Apostle Sekela was with us.
Mtume Sekela alikuwa pamoja nasi.
We thank God for her. Hallelujah.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
She said something
Alisema kitu,
that you look like our father.
unafanana na baba yetu.
Then I thought in my mind,
Nikajiuliza kwenye akili yangu.
if I look like you, then I must be very handsome.
Nikasema kama anafanana na wewe basi lazima mimi ni mzuri sana.
Because
Kwa sababu
this man of God is very handsome. Hallelujah.
huyu mtumishi wa Mungu ni mzuri, ni mzuri sana.
So I made a joke and said,
Hivyo nikafanya utani nikasema,
It means that I'm that lost son.
Nikamwambia mimi ndo yule mtoto wake aliyepotea.
That's why we look alike.
Na ndio maana tunafanana.
But in the spirit I said,
Lakini katika roho nilisema,
if I can look like him a little bit in the outside,
kama naweza nikaonekana kama nafanana naye kidogo kwa nje,
then I should look like him in the spirit.
Hivyo lazima nifanane naye katika roho.
My prayer is,
Na maombi yangu ni,
kama nitakuwa kama yeye theluthi moja tu,
if I can just be like him, just a third,
theluthi moja tu,
just a third, one third,
then Uganda will change.
bas Uganda itabadilika.
Uganda will change.
Uganda itabadilika.
So I thank you so much.
Hivyo nawashukuru sana.
Thank you for obeying the voice of God.
Nawashukuru kwa kutii sauti ya Mungu.
And I thank God
Na namshukuru Mungu.
that we have visited you when we are few like this.
Tumewatembelea wakati bado mko wachache hivi.
Standing here in the next 1 year or two,
Maana kusimama hapa katika miaka miwili au mmoja unaokuja,
I believe it will be very, very difficult.
naamini itakuwa ni kitu kigumu sana.
There will be too many visitors.
Kutakuwa na wageni wengi sana.
In fact, it will reach a time,
Na tena nataka kuambia kuna wakati
I believe people will just be told, you are too many, just wave to the people.
naamini ya kwamba wageni watakuwa wengi sana, itabidi waambiwe tu pungeni mikono, wapungeni watu mikono, hamna nafasi ya kuongea.
Just wave. So mine is to say thank you again
Kwa hiyo nia yangu ni kusema asante tena.
Hallelujah.
that I have this opportunity
Ninayo hii nafasi,
to stand on this holy pulpit
nimeweza kusimama katika hii madhabahu takatifu
with a great man of God like him.
Hallelujah.
mbele ya mtu wa Mungu mkuu kama wewe.
That's all I have to say.
Hicho ndicho nilichotaka kusema.
Amen.
Hallelujah. Mimi la kwangu ni moja tu kwake.
I just have one word for you to. I just have one word for you.
The struggling level of your ministry has gone.
Hali ya kung'ang'ana na kupambana katika huduma yako imeondoka.
I see a lot of things about your past, but that's not the story to tell.
Naona vitu vingi kuhusiana na maisha yako ya nyuma, lakini hiyo sio issue.
Mine is to lift you to the level that God wants you now to tread, to go on.
La kwangu ni kukuinua katika ngazi na nafasi ambayo Mungu anataka utembee.
And so from today utafanya vitu ambavyo kwa njia ya urahisi. Nipe yale mafuta ya upako.
Therefore, from today you'll do things in simplicity.
Utafanya kazi kwa njia rahisi sana.
You'll do the work of the ministry in simplicity.
Your hands
Mikono yako
will touch things and things will change.
itagusa vitu na vitu vitabadilika.
With this anointing that I'm releasing, this oil, receive now this powerful anointing, the advanced anointing.
Kwa huu upako ninaoachilia, pokea sasa upako wenye nguvu, ngurumo ya upako
It is yours from today.
ni ya kwako tangu sasa.
Let the miracles, signs, and wonders begin.
Kuanzia sasa ishara, miujiza na ajabu vianze.
Hallelujah, hallelujah. Mpe Bwana makofi ya utukufu.
Put your hands together for the Lord.
Amepokea level ingine.
He has received another level.
Amen, amen.